Na mtazamaji, tukiachana na hayo, turejelee taarifa yetu ya hapo awali ambapo Rais William Ruto ameendeleza ziara yake ya Mlima Kenya kwa kuhudhuria hafla ya maombi ya pamoja iliyofanyika katika ikulu ndogo ya Sagana. Rais Ruto pamoja na viongozi wengine wametetea sheria ya fedha na kutoa hakikisho kwamba wanalenga kuimarisha uchumi wa taifa bila kutegemea mikopo kutoka kwa mataifa ya kigeni. Rais Ruto yuko eneo la Mlima Kenya kwa ziara ya siku 5. Clement Masombo anaarifu.
Ziara ya Rais William Ruto eneo la Mlimani iliingia siku ya pili alipoongoza wakuu wengine serikalini kwenye hafla ya ibada ya maombi ya pamoja iliyofanyika katika ikulu ndogo ya Sagana. Kwenye hafla hiyo, Rais Ruto alitetea sheria ya fedha ya mwaka 2023 akisema ndiyo njia ya pekee ya kuinusuru Kenya na kuifanya kuwa huru kutokana na mzigo wa madeni.
Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutaungana na hawa viongozi wote tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya, because we have a historic moment as a people. We have a historic moment as a nation.
I don't want to be a prophet of doom. I've never been. But I've been in this space long enough to observe something. Nothing will come out of these cold talks.
Rais Ruto pia aligusia suala la mazungumzo ya maridhiano kati ya mrengo wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Rais akisema kuwa kamwe hatoruhusu maandamano yanayosababisha uharibifu wa mali kufanyika tena nchini.
Ile kitu ambayo tumesema haitafanyika tena Kenya yetu ni mambo ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara.
Walijaribu kusema huu anasema ni serikali ya shares. What I meant, and I want to clarify, ya kwamba huwezi vuna pahali hujapanda, na huwezi panda mahindi uvune maharagwe. Katiguo? Yes.
But we are very clear that the government of William Ruto, with him at the helm, is firmly in control, and the challenges we are facing shall soon be behind us.
Viongozi wengine walioandamana na rais pia wakiwakosoa wenzao wa mrengo wa upinzani, huku kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ambaye anaongoza kikosi kitakachoshiriki mazungumzo na upinzani kwa upande wa serikali akisisitiza kuwa hawataruhusu mambo mengine kwenye meza ya mazungumzo kando na yale waliokubaliana awali.
Rais wetu, sisi watu wa hapa mlima tunakuanga tu na mambo machache sana ambaye inatusumbua na ambaye tunahitaji. Sisi haja yetu kubwa ni kujaliwa mambo yetu ya biashara, kuangaliwa ya kwamba shughuli zetu za ukulima zinaendelea kwa ile njia inayofaa.
And we also agreed that we shall have no handshake and no nusu mkate.
Jana nimekuwa kule Ingo, watu wamesema nikikuona na nimekuona, nikwambie kongole kwa kuteremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 6,700 sasa iko 2,500. It can't be any better than that.
Siku ya Jumatatu, rais atarejelea uzinduzi wa miradi akitarajiwa kuzindua ujenzi wa barabara eneo bunge la Mukurweini, miradi ya maji maeneo bunge ya Tetu na Othaya na kisha kufungua kituo cha magari mjini Nyeri. Clement Masombo, KTN News.
Na tukisalia kwenye hilo, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amefutilia mbali madai kutoka